Msimu uliopita klabu ya Yanga ilikuwa na Profesa Nasreddine Nabi aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo, aliyewapatia Yanga makombe mengi na kuisaidia timu hiyo kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya Profesa Nabi kuondoka ndani ya Yanga, Yanga wamemleta profesa mwingine wa boli. Huyu ni kiungo fundi wa mpira kutokea nchini Ivory Coast, Pacome Zouzoua. Karibu Nevi TV. Leo hii tunakuletea makala kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Yanga, Pacome Zouzoua. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni attacking midfielder Arusha Finest Lois Swai, na hii ni Nevi TV. Pacome Zouzoua ni kiungo wa kati wa klabu ya Yanga anayemudu pia kucheza kama kiungo wa ulinzi, japokuwa nafasi anayopenda zaidi kuicheza ni kiungo wa kati, yani central midfielder. Aprili 30 mwaka 1997 nchini Ivory Coast ndipo alipozaliwa fundi huyu Pacome Zouzoua. Ninajua unatamani kujua safari yake ya soka na timu alizopita kabla ya kutua Yanga Sports Club. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye 80% ya maisha yake katika soka amevitumikia vilabu vya nyumbani kwao nchini Ivory Coast ambavyo ni Sports Club Gagnoa mwaka 2017 na African Sports aliyoitumikia mwaka 2020 na ASEC Mimosas aliyoitumikia kuanzia Agosti 15, 2021 na ASEC Mimosas aliyoitumikia kuanzia Agosti 15 mwaka 2021 mpaka msimu jana alipotua katika mitaa ya Jangwani na Twiga Kariakoo jijini Dar es Salaam. Nje ya Ivory Coast amecheza klabu tatu pekee ikiwemo Yanga Sports Club, nyingine ni AC Sparta Prague ya Jamhuri ya Czech na BFC Daugavpils ya nchini Latvia. Pacome Zouzoua amejiunga na Yanga Julai 19, 2023 akitokea ASEC Mimosas ambapo alicheza kwa mafanikio zaidi na kufanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast, yani MVP. Pacome anasifika kwa uwezo wake wa kutoa asisti, kufunga magoli na kuichezesha timu. Tangu ajiunge na klabu ya Yanga amekuwa msaada mkubwa kwa timu hiyo, akiwa tayari ana goli moja na asisti moja katika mashindano ya CAF Champions League na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. El Professor Pacome Zouzoua mpaka sasa amecheza michezo minne kati ya mitano klabu yake iliyocheza na amefunga magoli matatu. Na huyu ndiye fundi wa mpira Pacome Zouzoua, mwalimu wa dimba la kati anayevaa jezi nambari 26 mgongoni, na huo ndio utambulisho wake ndani ya timu ya wananchi. Usiende kichwa kichwa unapojaribu kumkaba, atakuaibisha na hakika lazima akudhalilishe. Wakikuambia sisi tuna chama, waambie na sisi tuna Eli Professor Pacome Zouzoua. Bado hamjasema na mtasema, yani mpaka mseme huyu ni fundi haswa. Asante kwa kuifuatilia Nevi TV. Tafadhali usisahau kulike na tafadhali dondosha komenti yako hapo chini, utupe utabiri wako, utuambie mpaka mwisho wa msimu huu unadhani Pacome Zouzoua atakuwa na magoli mangapi na atakuwa na assist ngapi? Je, unadhani anaweza kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League au tofauti na hapo? Unadhani ni tuzo gani Pacome Zouzoua atafanikiwa kuibeba ndani ya msimu wake wa kwanza ligi kuu ya NBC Premier League? Hii ni Nevi TV.